Waamini wote walei, kina baba na kina mama, vijana wetu wavulana kwa wasichana na watoto wetu waheshimiwa, ndugu zangu mlioalikwa, watu wote mliofika wenye mapenzi mema, napenda awali ya yote nimuombe sana Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwenye huruma na mwenye upendo, ambaye kama mzaburi anavyotuambia katika Zaburi ile ya 139, ninamwomba Mungu Mwenyezi yeye mwenyewe aunyoshe mkono wake wa baraka kwa watu wake wote na hata katika kusanyiko hili lililoko hapa Shinyanga leo hii na wakati huu tunapoadhimisha ibada hii takatifu ya misa kwa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya upadre. Ninamwomba yeye mwenyewe kama anavyosema mzaburi atuzingire nyuma na mbele kwa kila mmoja wetu katika nafsi yake na vile vile katika kanisa hili na huko nje kwenye mazingira yote, atuzingire na kunyosha mkono wake kutupatia baraka yake. Neno hilo linanigusa kwa sababu naamini kabisa kwamba hatuko hapa kwa bahati mbaya, ni kwa mpango wake yeye mwenyewe na katika hekima yake kwamba ameipanga siku hii na kutualika sisi tuwemo hapa. Kwa hivyo ninapenda niseme tutoe basi shukrani yetu na sifa yetu kwake Mungu wetu kwa kutupatia fursa na nafasi hii ya kumshukuru Mungu pamoja na baba yetu Liberatus Sangu na mapadri wale ambao wako pamoja naye kwa adhimisho la jubilei ya miaka 25 katika maisha ya upadre. Ndugu zangu, tumefika hapa kutoka maeneo mbalimbali. Mababa askofu, waamini mapadri, waamini watawa na waamini walei na watu wote wenye nia njema, tumefika kuwapongeza baba yetu Liberatus Sangu pamoja na mapadri wenzake ambao wamependa kujumuika nao katika jubilei yao ya miaka 25 ya upadri. Tukirejea historia yao, historia yako Baba Sangu na historia ya hawa mapadri unaojumuika nao, ni kwamba mmeupata upadrifu sakramenti ya upadri mwaka ule wa 1994. Ninakumbuka kabisa kwamba ni mwaka ambao ulikuwa na mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza ilikuwa ni baraka isiyoelezeka iliyokuwepo mwaka ule kuwa na sinodi ya kwanza ya Afrika. Wengine tulibahatika kwenda na sinodi ile, kama wengi sasa tunavyoongea juu ya kanisa kama familia ya Mungu. Neno hilo lilizaliwa katika sinodi hiyo, katika maandalizi ya kwamba sinodi iwe namna gani katika nchi zote za Kiafrika. Ilifikiwa uamuzi kwamba kanisa Familia ya Mungu. Licha ya madhaifu katika familia zetu, lakini ile familia ya Mungu kama familia ile ya Yesu, Maria na Yosefu, ambapo kila mmoja mwana familia amepokea majukumu yake kuyathamini na kuyatekeleza katika uhusiano ulio mwema sana kati ya yule aliye kiongozi, wale wanaoongozwa na wengine wote. Hii ilikuwa ni baraka, ni mwaka ule wa 1994. Sina sababu ya kurudia mno, maana hakika ndugu zangu hawa waliopata upadirisho mwaka ule walikuwa wamehusishwa kwa namna ya pekee wakiwa seminarini juu ya sinodi ya Afrika ya kwanza, jinsi yanavyopaswa kuwa mahusiano mazuri sana kati ya maaskofu na mapadre. Kwanza nimeenda spidi mno, kati ya maaskofu wao kwa wao, halafu kiasi gani ingepaswa kuwemo mahusiano yaliyo mema na mazuri kati ya maaskofu na mapadre wao. Halafu sio hiyo tu, kati ya mapadri wao kwa wao na mapadri na askofu wao, mapadri na waumini watawa, watawa na mapadre, halafu igeuke tena iwe waamini wao kwa wao katika kumsifu na kumshukuru Mungu. Halafu vile vile hiyo familia ya Mungu iliyo kanisa, mfano wa familia ile ya Yesu, Maria na Yosefu. Wenzetu walipata upadirisho wakiwa wamejaa hiyo hekima na mwongozo, na hii ndiyo iliyokuwa baraka ya wale mapadri waliopata upadirisho mwaka ule wa 1994, akiwemo baba zangu hapa na wakiwemo mapadri, sijui mlikuwa kule, wanaweza kunyosha mikono tu tuwaone, maana nilikuwa nao Bagamoyo wengine. Hebu wekeni waliokuwa pamoja walionja hiyo baraka kiasi kwamba walipokuwa wamelala pale chini na kuipokea daraja ya upadre, walisikia walipowekwa wakfu ni kwamba wamewekwa wakfu kidogo, maana wamekufa kwa ajili ya hili kanisa, familia ya Mungu. Baba zangu, hiyo ilikuwa ni baraka kubwa, mwaka wa baraka. Lakini mwaka huo ulikuwa na changamoto nzito pia, na wanapomshukuru Mungu siku ya leo, hatuwezi kuacha kuikumbuka ile changamoto. Tumeelekezana katika mafundisho na katika retriti na katika sala pamoja na ndugu zangu hawa ambao waliniomba niwe nao katika mwaka wao wa jubilei. Leo ni kilele chao. Kulikuwa na changamoto nzito, baraka kubwa ya jubilei, lakini changamoto kubwa mwezi ule wa 4 mwaka wa 1994 tukiwepo pale Roma kwa hiyo synod, ilikuwa ni yale mauaji ya kimbari kule Rwanda. Hatukuweza kuelewa kiasi gani ile baraka ilivyoingiwa na changamoto nzito kwa kanisa la Afrika kama ilivyokuwa mwaka ule. Ndugu zangu hawa ilikuwa bado upadre, maana ni mwezi wa 4 na baadaye walipopata kuendelea kidogo.
Wananchi zaidi ya 98 ni Wakatoliki. Watu wanaenda kanisani kusali na makatekista na nini, wanaimba mapadri, watawa na maaskofu wanafurahi, lakini kutoka nje panga juu ya shingo, shoka juu ya mguu na kila kitu. Changamoto ilikuwa nzito kwa ndugu zangu hawa. Wakasema sasa ile baraka ya Sinodi ya Afrika na kanisa la Afrika ni ipi? Labda hamjasema hivyo, lakini na hakika liko moyoni mwenu. Ndugu zangu wapendwa, mimi napenda tuchukue nafasi hii ya leo tarehe 14 mwezi wa Novemba mwaka wa 2019, siku ambayo baba yetu wa Shinyanga Baba Liberatus Sangu ameichagua iwe ndiyo siku ya adhimisho kilele cha jubilei, mwaka wa jubilei ya upadre miaka 25. Lakini akaamua kwamba asifanye kilele hiki yeye mwenyewe, bali aunganike na mapadri wenzake waliopadrishwa mwaka ule ule toka Tanzania nzima, kusini, kaskazini, magharibi, mkitaka hata mashariki. Wakaunganika kwa siku ya leo, na yeye mwenyewe akasema, mimi nifungue, wenzangu wakwee kidogo, sote kwa pamoja na waamini waliokaa Shinyanga tumwambie Mungu asante kwa zawadi ya upadre. Hakika ndugu zangu, changamoto iliwakumba hii katika miaka 25 wote, maana tumekaa na kushirikishana na kuongea nao katika mafundisho mbalimbali, katika tafakari mbalimbali, na hata katika hija ambayo tuliifanya pale Bagamoyo pamoja nao, walimwomba Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe apokee shukrani zao kwa baraka zote. Wakamwomba vile vile awasamehe na asamehe kanisa lake kwa yale ambayo hayakwenda kama Mwenyezi Mungu alivyotaka. Ulikuwa ni mwaka mzima wa maandalizi, ndugu zangu. Leo hii ni kilele, matayarisho yote, mapishi na nini kuhusu jubilei. Siongei juu ya chakula cha Idi, naongea juu ndiyo, naongea juu ya chakula cha meza hii ya neno la Mungu, na naongea juu ya chakula kile tutakachokionja cha meza ile ya altari. Walikaa na waliamua, na jambo ambalo walifanya vizuri ndilo hili. Walisema tusiende peke peke tu, baraka tumezipata na changamoto tumepata, lakini tusiende peke peke, tuunganike jamani, kama mapadre tuliopadrishwa katika ile baraka ya mwaka wa 1994 na vile vile katika ile changamoto ya balaa iliyotukia katika kanisa la Afrika. Na wakaendelea miaka yote hii 25. Wakajipangia hao mapadri, wakajipangia semina, wakajipangia retreat, wakajipangia vile vile mikutano, wakaunda umoja wao na wakamchagua Baba Sangu awe kiongozi wao.
Wapi tulipata upadrisho pamoja. Mmetupa mfano, mkatafutana Tanzania nzima. Ninyi mapadri wa mwaka ule wa 1994 mkaunda umoja wenu, na kisha baada ya kuunda ule umoja mkajitahidi kupanga mbinu na mikakati za kudumisha umoja huo ili uwafae kiroho na ufae vile vile kazi yake Kristo ambayo ameukabidhi. Nasimama hapa kwa niaba ya kanisa kusema asanteni kundi hili la mwaka wa 1994 mliopadrishwa, ambao mmetufunza na kutupa mfano. Mungu awabariki. Baada ya hapo ndipo wakaniomba wakasema, wewe mzee, tunakuomba usindikizane nasi kwa mwaka wetu wa jubilei. Na mimi licha ya uzee nikasema naam, nimevaa miwani ili niwaone, ili niweze kuonja nyinyi mnajisikiaje. Kasema naam, nitajaribu, lakini nitasikilizana nanyi katika uzee na mambo ya uzee. Wakaniambia sio kitu, sisi tumesoma na kuelewa kwa mang'amuzi ya maisha yetu kwamba maisha ya Ukristo hayana uzee. Wakaniambia nimeonja vile vile na kuguswa kwamba maisha ya upadri ni maisha ya upadri. Hakuna sababu ya kusema huyu ni askofu, huyu ni kardinali au huyu ni baba mtakatifu. Msingi pale pale kwenye upadre. Nikasema naam, asante. Kwa hivyo tukaanza pamoja. Mimi naomba sasa, baada ya kuwapongeza, niwaambie jubilei ni nini. Sina sababu yoyote. Tunajua katika kitabu cha Walawi sura ya 25 hata aya ya kwanza mpaka ya mwisho, au kuanzia aya ya 8 itaeleza mambo ya jubilei, lakini nagusia tu kidogo. Kwa kawaida kibiblia jubilei ni miaka 50. Sasa baba pale alipopata upadri na mapadri hapa mlikuwa na miaka mingapi? Unaweza kufikiri mmoja ana 25 halafu kuendelea mpaka 30. Hebu hesabu miaka 50 baada ya hapo. Mwanadamu akasema naweza nikafa bila jubilei. Kwa hivyo ikapunguzwa ikawa nusu, miaka 25. Hongereni sana kwa jubilei yenu hii ambayo imekamilika na kibiblia ni kama miaka 50, miaka inayompendeza Mungu kwa maisha yenu. Maana miaka 50, ule mwaka wa 50 katika kitabu cha Walawi wanasema ni mwaka mtakatifu, na mwaka huu ulikuwa kwenu mwaka mtakatifu. Maana yake taka tifua, tifua takataka na kuwekeni katika nafsi yenu au katika wale ambao mmekabidhiwa, ni kuzitifua tifua ziondoke na mtoke kabisa watu walio safi mbele yake Mwenyezi Mungu. Tunawapongeza katika kilele hiki, kuwaambia hongereni, hongereni sana kwa sababu mlikubali kupokea upadri ukiwa ni si kazi ndogo, ni ngumu, ni nzito. Mlipokea Tunawapongeza na kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie baraka zake zilizo nyingi mno. Sasa ni nini iliyobaki? Hakuna. Kilichobaki ni adhimisho la kilele, na adhimisho linakamilishwa, la kilele cha Jubilei linakamilishwa na chakula hiki tulichokula hapa cha neno la Mungu na katika altare pale. Kwa hivyo chakula cha neno la Mungu, mimi niseme kama ilivyo ada, tunavyoadhimisha misa, tuna hiki chakula kilichoandaliwa kwenye meza hii. Hapa niliposimama, halafu na pale tugusie kidogo juu ya kachakula hapa, hii meza hii, wala usikumbuke haya mapaza sauti hapa. Wewe kumbuka tu hiki kitu hiki, haka kadishi hapa, hapa ndio kadishi kenyewe hapa. Sasa tulipoingia katika meza hii ya neno lake Mwenyezi Mungu, tumewekwa mbele yake huyu Naamani. Unajua Naamani ni nani huyu? Kwa kweli alikuwa jemadari mkuu, yaani mkubwa kweli katika ufalme ule, sijui inaitwa Amara, sijui inaitwa wapi, lakini ni Syria. Akaja huyu, tumewekwa mbele yake, halafu tumewekwa mbele ya nabii Elisha. Halafu tuangalie hapo ni kachakula gani tunapewa. Naamani ni jitu lenye cheo likubwa kweli kweli, lakini amekamatwa na ukoma, mgonjwa. Sisi nasi tukijua ukoma ni nini, kuna Waingereza wanasema it deforms, imeondoa sura yetu, kidole kimekatika na mguu umekwenda, sijui na sikio, mara ingine pua, unakuwa kitu cha ajabu. Ukoma huo. Na huyu mtu mkubwa, lakini ana ukoma kiroho. Roho zetu sisi na maisha yetu yana changamoto kama baraka ilivyo mlivyoiona, vile vile na changamoto ikiwepo ukoma huku. Kwa hivyo katika meza hii tumewekwa mbele ya hao, halafu tunaona huyu Naamani anaponywa, lakini anakuwa mbishi, anasema mbona huyu Elisha angesema tu, manake Elisha ni wewe padri hapo. Mungu amekupa karama hizo za upadre. Watu walitegemea utasema tu na yanatendeka, lakini kumbe Mungu anataka ushirikiano na neema yake kupitia kwako. Ndilo neno tulilolipata. Nasema kwa kifupi, kwenye somo la pili tunamwona Paulo. Sina sababu ya kusema mengi, yuko kifungoni amefungwa. Unajua, kwa wapagani wanaona ni mhalifu, huyu ni mhalifu bure kabisa. Na kwa Wayahudi wanaona ni msaliti, hafai lolote. Huyu anaona ni mhalifu, huyu ni msaliti, lakini anasema tumaini langu Kristo. Natumaini hata sisi mapadre tuliopita miaka 25 ya upadre hatukukosa kuingia mahali ambapo hata ndugu walikukana, hata rafiki wakakuacha, ukabaki hivi peke yako. Lakini Kristo alipokuwa ndiye ngome yako, na maana hiyo nikafurahi tulipokuwa tunaingia kwa maandamano, nikasikia sikuiti tena mfungwa wala mtumishi, bali rafiki. Kumbe Yesu kawa rafiki yetu. Halafu katika Injili, kwenye chakula tulichokula hapo, kwa kweli kifupi ni kwamba wanatokea wakoma 10.
Hiyo tu, mtu wote. Kwa hivyo wewe na mimi na kila mtu hapa tuwakoma, tujielewe. Awe ni mmoja ambaye sio Myahudi, awe ni wa dini yako, awe si wa dini yako, wote tuwakoma na wote tumekimbia tukitafuta namna ya kupona, na wote tukalia, Yesu mwana wa Daudi utuokoe. Lakini tuko mbali, tumekataliwa na wenzetu, tumetupwa huko, hatuna maana, na kila anayetuona anatutupia jiwe kama mtu aondoka hapa, usije ukaniletea magonjwa hapa, toka. Lakini Yesu tukaita, tukaita, naamini hawa ndugu zangu kwa miaka 25 walikuwa wanaita kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya ndugu zao, Yesu mwana wa Daudi, na yeye anajibu, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Naamani aliambiwa nenda ukaoge katika mto. Hawa wanaitiwa, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani mpate cheti kwamba mmepona. Kama Mungu amekuponesha, nani anatoa cheti? Unahangaika nini? Ndio fundisho letu, ndio chakula chetu kinakamilika hapa, kikituambia kwamba hiki tulichokula hapa, kwamba kinachobaki kwetu ni shukrani tu. Kwa hivyo Jubilei inatuhusia kutoa shukrani, na ndugu zetu hawa mwaka mzima walikuwa wanajitahidi kutoa shukrani, kusali, kuomba na kumshukuru Mungu. Wakawaalika na wenzao washiriki kwa pamoja nao katika kumshukuru Mungu. Wakaalika pia hata wengine, sio michango tu ya kufanikisha masherehe sijui nini, lakini wapige goti kumwambia Mungu asante, kwa sababu tumelia sisi tulio wakoma, ukatusikiliza ukatuponya. Halafu tumelia uwasikilize ndugu zetu walio wakoma, ndio waamini uliotukabidhi, ukatusikiliza ukawaponya. Inabaki nini? Inabaki tu shukrani, na shukrani yetu inakuwa sasa chakula cha altari. Tunakwenda pale sasa. Hapa tumetoka, tumeshashiba, tumeshaondoka tukiwa na ari ya kumwambia Mungu asante. Tunaelekea kwenye altari sasa. Ndivyo na nyinyi wanajubilei, Baba Askofu, utakavyotusindikiza na kutuonesha jinsi unavyomshukuru Mungu katika altari yako. Nanyi wanajubilei wote, nanyi rafiki za wanajubilei, na wale wote mliohangaika kwa maandalizi ya kila aina, si mapambo, si nyimbo, si vyakula, si magari, si safari, yote yale yafikie sasa kilele na kikomo chake katika altari ya Bwana. Sasa hilo linasemwa katika barua ya Mtume Paulo tena kwa Waroma kwa namna ya ajabu, ndugu zangu, kiasi kwamba ningeomba tu nikasome ni aya mbili tu, Waroma 12 aya ya kwanza na ya pili. Kama kuna aliyechoka anisamehe, na kama kuna ameona ni marefu mno avumilie kidogo, kwa maana ninakaribia kukamilisha, na tunapokamilisha tutaenda wote pale tukaonje hicho ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia kupitia kwa kiongozi wetu kuhani mkuu wa jimbo hili ambamo tumeunganika pamoja naye.
Hai, takatifu na yenye kumpendeza. Tutoe mwili huu tulionao twende pale kama ni dhabihu, yaani sadaka safi, takatifu na yenye kumpendeza Mungu, twende pale. Halafu anasema hiyo ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu. Anaendelea, maanake ni aya ya kwanza tu na ya pili, anasema msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuwageuza fikra zenu, namna yenu ya kufikiri ibadilike na namna yenu ya hisia ibadilike. Anasema kwa kuzigeuza fikra zenu, hapo ndipo mtaweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, linalompendeza na ambalo ni kamilifu. Basi ndugu zangu, mimi naanza kusogea altareni, sijui nyinyi huko, mimi naanza kwa kweli. Sasa tunaenda wote, lakini tutaendaje? Maana anasema tutoe miili yetu, usiende kizima kizima, hebu katekate kidogo, mwambie Bwana naenda, alafu mwambie nakupa hii mikono yangu. Hey, Bwana Baba, utuambie tutoe mikono yetu ili ifanye kazi yako. Hilo liwe la kwanza. Kwa hivyo tuitoe mikono yetu ikatende kazi yake Yesu Kristo, na kazi yake Kristo si ingine bali ni kufundisha neno la Mungu, alafu kutakatifuza na alafu kuchunga wale tuliokabidhiwa. Tutaenda ikiwa ni padre, watu wako, ikiwa ni askofu, watu wako, ikiwa ni baba kardinali, watu wako, ikiwa ni mlei, watu wako, ikiwa ni padre, watu wako, mlei katika familia, katika jumuiya. Tunaenda kabidhi mikono yako, sadaka safi, dhabihu inayompendeza Mungu. Halafu usibaki tu umetoa mikono na miguu imebaki. Mwambie nakuja, nakupa na hii miguu yangu yote miwili au mitatu kama ipo, nakupa hivi vyote ili kwa kweli nitembee daima katika njia zako, niweze kuwafikia wale watu ulionikabidhi, nisichoke na miguu huyu isiume ovyo ovyo, isibebwe, isiume ovyo ovyo, niweze kufika mahali pa hatari, maana ninaomba neno lako liwe taa ya miguu yangu, niwafikie watu wanaoteseka kwa sababu ya kukosa maarifa ya kimungu. Hosea anasema sura ile ya 4 aya ya 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na aliwaambia makuhani. Ndio sisi hapa jamani, watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tuwafikie, Ajili ya kazi yako yote, tuachie pale na hiyo haki, yeye afanye kazi yake. Halafu mwisho unamwambia, jamani Yesu, kwa kweli nakupa na nafsi yangu yote ninaimwaga juu ya altari, nafsi yani roho yangu na mwili wangu, ili nisiwe ni mimi ninayeishi, wala isiwe ni mimi ninayetenda kazi, bali uwe ni wewe Bwana Yesu Kristo unayeishi katika nafsi yangu na katika mwili wangu, na uwe ni wewe unayetenda kazi yako. Mimi nakuendelea kwa miaka iliyobaki, niendelee kupungua, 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 na Yesu ukue, ukue, uwafikie watu wako wote, na mkono wako wa baraka uwafikie popote pale ambapo umetutuma tukaende, na pale ambapo tumejaribu kile tulichofanya vizuri, Bwana Yesu usifiwe na Baba yako wa mbinguni. Kule tulikofanya vibaya utuhurumie na utusamehe na ujalie, maana sisi ni watumishi tusio na faida hata kidogo. Tumefanya tu yale tuliyoambiwa kufanya, na mengine yote iwe ni thawabu au kitu gani, yanafuatana nawe wewe mwenyewe katika mpango wako. Amin. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nasadiki kwa Mungu mmoja,